Mahali wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli, wakaacha kumtukuza Mungu wa kweli. Biblia inasema wakaanza kuabudu sanamu, wakaanza kuabudu miungu na vitu vingine vinavyofanana na hivi. Ile hali ikamtia hasira Eliya kwamba kwa nini hawa Mungu ameacha kukuabudu? Kwa nini hawa Mungu ameacha kukuinua? Halafu hawa watu umewatoa kwa gharama kubwa sana Misri, lakini wamefika huku wameacha kukuabudu. Biblia inasema Eliya alienda mwenyewe moja kwa moja mpaka kwa Ahabu. Akafika mbele ya Ahabu, akamwambia Ahabu, hayo yanayofanyika Israeli sio sawa. Mungu anayetakiwa kuabudiwa Israeli ni Mungu mmoja, na huyu Mungu si mwingine, ni Mungu wangu mimi hapa. Ahabu akamwambia hapana Eliya, hapana Eliya. Na kipindi hicho tayari Ahabu amewaona wale manabii wa Mungu Baali tayari wameshaanza kufanya kazi, wanatambika pale, wanafanya vitu vya ajabu, wanaagua, wanafanya ibada za sanamu, wanafanya ibada za kuweka wakfu miaka, za kuweka wakfu watoto, wanasindikwa, wanafanyiwa vitu vya ajabu. Eliya hakupenda hiyo. Kwa hiyo alipoenda mbele ya Ahabu, Ahabu anamuongezea hekima Eliya, anamwambia sawa, kama unataka ndani ya taifa la Israeli aabudiwe Mungu wako, mambo ya kufanya ni haya. Biblia inasema Ahabu ndiye aliyetoa hekima kwamba sasa tunatakiwa kuwashindanisha hawa Mungu wawili, tumshindanishe Mungu wetu sisi huyu Mungu Baali na Mungu wako. Eliya akasema sawa sawa, hiyo ni hekima nzuri tu, wala hamna shida. Kama unataka kumshindanisha huyo Mungu Baali na Mungu wangu mimi, wala hamna shida. Biblia inasema Eliya akashiriki kutoa hekima sasa, akashiriki kutoa hekima ya namna ya kuwashindanisha hawa Mungu wawili. Akasema haya, sikia, sikia sasa, sikia. Umesema unataka kumshindanisha Mungu wangu na Mungu wako wewe. Sasa tutolee ng'ombe wawili, ng'ombe wawili. Alafu anasema kati ya hao ng'ombe wawili hao, ng'ombe mmoja mtamchinja nyie, ng'ombe mwingine tamchinja mimi. Alafu huyo ng'ombe mwingine mtakapomfanya, mtatengeneza madhabahu yenu, mtapanga mawe pale, mtapanga kuni pale juu, mtamkatakata vipande, mtamweka juu ya ng'ombe. Alafu anawapa maelekezo, msitie moto chini, msiweke moto chini. Jamani, amina watoto wa Bwana. Najenga msingi nitakapokuwa naenda eneo fulani unielewe nini nataka niseme na wewe asubuhi ya leo. Biblia inasema wakafanya hivyo hivyo. Wakamchukua yule ng'ombe, wakaweka pale chini. Wakapanga vitu vyao vizuri pale. Lakini sharti waliambiwa msitie moto chini, lakini mtaomba kwa jina la Mungu wenu ili aushushe huo moto. Wakajifanya wajanja wale manabii wa Baali. Na Biblia inasema walikuwa manabii wa Baali 450. Wakafanya mambo yao pale pa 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 pa, wakashinda wakaweka. Wakaanza sasa kuzunguka. Kuzunguka, wanaizunguka madhabahu ilikuwa kama hivi. Wanazunguka sasa, wanamuita Mungu Baali. Mungu Baali, shusha moto, shusha moto. Mungu Baali, shusha moto, shusha moto. Shusha moto, shusha moto. Asubuhi hapo Elia amekaa pembeni. Asubuhi wameanza, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Asubuhi imepita, moto hujashuka. Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto mchana, shusha moto, shusha moto, moto hujashuka, moto hujashuka. Jioni moto hujashuka, usiku moto hujashuka. Biblia inasema Elia akawapa mpaka nafasi ya siku ya pili. Wakaendelea mpaka siku ya pili tena. Baada ya siku ya kwanza moto kuto kushuka, akamwambia endeleeni tena. Kwa hiyo mpaka siku ya pili wakaendelea tena. Moto shuka, moto shuka, moto shuka, moto haushuki. Yeye amekaa pembeni. Anasubiri sasa amdhihirishe Mungu wake ambaye huwa anajibu kwa moto. Tena ni mara moja tu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ameendelea, anawaangalia tu kwa mbwembwe. Anawaangalia, endelee. Biblia inasema wakakasirika. Wale manabii wa Baali wakakasirika, maana wamezunguka asubuhi, mchana, usiku, hakuna kilichotokea. Biblia inasema wakaanza kujikatakata na nyembe, jikatakata na visu ili damu itoke, kwa kudhani kwamba damu ikitoka moto utashuka, lakini moto haukushuka hata mara moja. Eliya akapata uwanja pale pale. Alipoona moto hujashuka kwenye ile mistari ya chini pale, Eliya anawasogelea anawaambia, vipi? Yeah. Alafu yeye mmoja wenyewe 450. Yeye mmoja wenyewe wako 450. Anawaambia vipi? Huyo Mungu wenu vipi? Azungumzi huyo Mungu wenu vipi? Au amelala? Au Na huo moto ushuke hapa. Wakamaliza mbwa yao, moto ukushuka. Ukafika sasa wakati wa Elia, na Elia anawaambia watu, mmeona manabii wa Baali hao, mmeona wamepiga kelele zao, moto hujashuka. Sasa nikaribieni mimi, sasa nikaribieni mimi, nina Mungu ambaye huwa anajibu kwa moto, huwa anajibu kwa moto. Nina Mungu ambaye nikimuita hapa moto utashuka na mambo yatakaa sawa. Watu wakamkaribia walipomkaribia watu, Biblia inasema Elia yeye alifanya mara mbili ya vile ambavyo wamefanya wao. Akapanga mawe, akapanga kuni, akamchukua na yule ng'ombe, akamkatakata, akamweka pale juu ya madhabahu. Lakini Elia akajiongeza, akasema hawa watu kama sitafanya kitu cha ziada watasema nimeushusha moto kwa kuwasha kiberiti. Elia akawaita watumishi wake, akawaambia leteni na mapipa ya maji, leteni na mapipa ya maji, tuloweshe kabisa hapa, tuloweshe kitoweo, tuloweshe kuni, tuloweshe mawe. Na akasema mchimbe na mifereji, haya maji yatembee kwenye mifereji, maana Mungu wangu akishuka yeye huwa anajibu kwa moto, alafu yeye ni moto lao. Akishuka hapa ataacha chochote, atalamba kitoweo, atalamba kuni, atalamba mawe, atalamba mpaka maji katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Natamani ifike mahali kwenye majira haya na kizazi hichi tulicho nacho, fike mahali president, wewe mbele za watu hadharani unasema, na unaitwa nani jina lako? Dennis. Anasema na ijulikane kama Mungu wa mimi Dennis. Wakina Elia wamemaliza, wameondoka. Yaani sasa hivi mshusha moto nafikiri ni Petro tena, amemaliza ameondoka. Kama mnawasubiri wakina Paulo tutawakuta mbinguni. Yaani sasa hivi Mungu akitaka kushusha moto, akitaka kufanya mambo makubwa, wakala wake ambaye anaweza akamtumia kuyafanya haya ni wewe hapo katika jina la Yesu. Na mwenzenu nimechoka. Kuna wakati watu tunachora mipaka. Kuna wakati nimelifunga anga la sehemu fulani, nililifunga mpaka ndani kabisa. Roho wa Bwana ananitia moyo kwamba limefungika. Nilichora ramani katika ulimwengu wa roho. Nikasema Baba, kwenye haya mazingira haya, haya mazingira haya, mchawi atakayeruka au ngome zitakazojidhihirisha kwenye haya mazingira, kufa na zife katika jina la Yesu. Nilikuwa najifanyisha mazoezi, naifanyia mazoezi misuli yangu ya imani. Sasa msije mkanishtaki, na sijasema ni eneo gani. Msije mkanishtaki, lakini.